Mstari leo. Babu nakuwekea mstari leo.
Dhiki waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini
Babu nakuwekea mstari. Babu nakuwekea mstari. Babu nakuwekea mstari. Babu ondoa mpaka mlango wake wa uchumi, mpaka mlango wake wa kazi.
twajitweka
Mstari leo.
kwamba tulimwomba
Babu nakuchorea mstari leo. Babu nakuchorea mstari. Yes, ondoka huko ndani. Mara ya kwanza.
dua ange maombi, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya kwamba tulimwomba Mungu dua, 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 una dhiki. Je, unayo hata huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa, watu wangekudharau, dua tasikia, watu wangekudharau,
Yes.
wapendao dunia hukwambata.
Achia.
Dua, dua, dua,
Natoa gari. Biashara zifunguliwe kwa haraka. Biashara zifunguliwe. Kwenye eneo la biashara. Yes, ondoka, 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 ondoka. Yes. Namtoa kwenye mfumo. Namtoa kwenye mfumo wa giza. Namtoa kwenye mfumo. Namtoa kwenye mfumo. Namtoa kwenye mfumo wa giza. Namtoa kwenye mfumo wa giza. Yesu, mara ya kwanza namtoa kwenye mfumo wa giza. Mara ya pili namtoa kwenye mfumo wa giza.
hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili, hata ndimi elfu elfu
Mara ya tatu. Go, come on. Wewe bibi, ondoka. Come on. Hayo ondoka. Mara tatu unaondoka.
Yesu jina liwezalo kufukuza hofu, lani furahisha hilo, lani paya
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kwenye kifua. Haya, haya, piga nduru ondoka.
Uwezo nipewe,
Piga nduru ondoka. Umekaa kwenye kifua. Umekaa kwenye kifua. Haya, umekaa kwenye kifua.
kuhubiri kote sana, wote wakujue.
Umekaa umekaa kwenye kifua. Haya, piga nduru ondoka. Piga nduru ondoka. Mara ya kwanza kwenye kifua. Mara ya kwanza.
Ewe Yesu wangu Bwana,
Mara ya kwanza.
uwezo nipewe,
Mara ya kwanza kwenye kifua. Mara ya kwanza kwenye kifua. Yes. Mara ya kwanza kwenye kifua. Mara ya kwanza kwenye kifua.
kuhubiri kote sana, wote wakujue. Haleluya, haleluya, alikufa.
Ondoka. Ondoka kwenye kifua.
Haleluya, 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 alikufa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tumbo lake. Yes, kutoka.
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele.
Yes. Vyakula vya kilo vitoke. Vyakula vya kilo vitoke. Vyakula vitoke. Vyakula. Yes. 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 Thank you, my Lord. Yes, you are going. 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 Yes.
Aukaza moyo wangu, uache mageule, mimi wake yeye wangu, ndimi naye milele. Ninaye alinipenda,
Whatever
aukaza moyo, uache mageule,
yake
mimi wake, yeye wangu, ndimi naye milele. Yeye aukaza moyo wangu, uache mageule, mimi wake.
Naondoka. Ah, kimbia. Acheni haki zake. Acheni haki. Ah, lile faili liachiliwe. Ile kompyuta iliyo corrupt ifanye kazi. Mmeisimamisha. Faili liachiliwe. Faili liachiliwe. Hatua ziachiliwe. Hela ziachiliwe. Kazi iachiliwe. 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 Ile approval iachiliwe. Fire. Fire. Aondoka.
Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote Ninaye rafiki naye anao moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ninaye rafiki anga ndimi wake milele. Ninaye anao moyo,
Lika. Mwambie
ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Mimi ninaye anao moyo mwema, anao moyo mwema, ni mwalimu mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Nimetia
So give her the work hands. I give you the work. I give you the work. I give you the work. I give you the work.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa aliyenirehemia
Natoa. Natoa. Yuko kwenye lango na Bwana anaja naye.
kwa bei,
Na Bwana anaja naye. Na Bwana anaja naye.
nimekuwa
Na Bwana anaja naye.
nimekombolewa
Naona
aliye kwa bei, nimekuwa kweli kombolewa,
Weka mkono wako moja kwenye kifua. Kuna watu, wewe ni mtaji wa watu. Kuna watu wanakutumia wewe, wananufaika huko waliko. Yaani kuna watu nafsi zao zinatumikishwa kwa ajili ya faida ya watu wengine. Funika macho yako, nyosha mkono wako juu. Na mimi naamuru sasa, popote wanapotumia nyota yako, akili yako, ufahamu wako, wanapotumia nafsi yako, popote wanapotumia nafsi, popote wanapotumia nafsi yako, wale ambao nafsi zao zinatumikishwa mahali, hata iwe ni nje ya nchi, hata iwe ni nje ya nchi, wanaotumikishwa nje ya nchi, wanaotumikishwa nje ya nchi, wale nafsi zao zilizochukuliwa kwa waganga, wale ambao nafsi zimechukuliwa, nafsi zimechukuliwa, nafsi zimechukuliwa, naziita nafsi zilizochukuliwa, nafsi zilizotumikishwa, nafsi zilizouzwa, zinazotumikishwa. Imeandikwa watu hao wameibwa, wamewekwa utumwani, hakuna asemaye rudisha. Narudisha nafsi zao huko zinapotumikishwa, huko zilipowekwa, huko zinapotumikishwa, iwe ni kwenye maduka ya watu, iwe ni kwenye maduka ya watu, iwe ni kwenye biashara, huko walikofungiwa, wanakotumikishwa. Fire, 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 fire. Iwe ni mtu ulikuwa naye akachukua nafsi yako, yoyote aliyebeba nafsi yako, aliyebeba nafsi yako, iwe ni mtu alichukua nafsi yako, iwe ni ndani ya familia, iwe ni katika rafiki yako, awe ni rafiki yako, awe ni rafiki yako, awe ni rafiki yako. Ninaona watu 20. I see the fire, I see the fire. Watu wanatolewa, wanatolewa, wanatolewa na wainua. Yeah. Awe ni rafiki alichukua nafsi yako, awe ni mtu alichukua nafsi yako, awe ni nani alichukua nafsi yako, kila aliyepanda kupitia nafsi yako, moto, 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 moto. Waganga na wafukuza kazi, waganga na wapa kazi leo imeisha, waganga na waambia kazi imeisha, achia nafsi za watu. Kila aliyetolewa sadaka, waliotolewa sadaka, waliotolewa sadaka, nafsi zikabebwa, waliotolewa sadaka, nafsi zikabebwa, ziachiliwe, ziachiliwe. Fire.
Tuma amani radhi hapa na mbinguni. Yesu unijuvya mapenzi dhambi.
You spirit of fear. Fear. Kuna watu mnasumbuliwa sana na hofu. Hebu weka mkono wako kwenye kifua kama hofu inakusumbua. Afu simama hapo ulipo. Hofu, hofu inakusumbua. Kuna hofu inayokusumbua. Kanisa zima mnasumbuliwa na hofu. Haya, weka tu mkono. Ninahesabu mpaka 3. Na hawa ambao fear inawasumbua, kuna kitu kitapita kwenye kifua chako. Itakuwa ni uhuru wako. Uhuru wako. I count up to 3. Baba, asante kwa ajili ya leo. Asante kwa ajili ya sasa. Na mimi naamuru kwa mamlaka nilionayo, kila ambaye moyo wake umejazwa hofu, kila ambaye moyo wake umejazwa hofu, wewe hofu na kuita mara ya kwanza, wewe hofu na kuita mara ya kwanza, respond kwa mara ya kwanza. You spirit of fear, you spirit of fear, you spirit of fear, you spirit of fear, you spirit of fear. Fear kwenye eneo lolote, fear, fear, hofu kwenye kazi, hofu kwenye biashara, hofu kwenye uchumi, hofu kwenye uzao, hofu ya kifo, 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 hofu iondoke, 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 hofu iondoke. Come out in Jesus' name. Come out. I speak life in your heart. I speak life. I speak life. I speak life. Furaha ya Bwana ikawe kwako.
Mwamba wenye imara.
Umekaa muda mrefu ofisini kwako haujapata, yani unajiona kwamba you deserve, unastahili kupandishwa cheo, unastahili kuongezewa mshahara. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika signature. Father, I pray. Father, I pray. Ninaombea viti vyao. Ninaombea viti vyao. Ninaombea viti vyao. Giza lililoachiliwa mbele yao, majina yao yanakuwa hayakumbukwi, wanakuwa hawawi recognized, kupandishwa vyeo, kuongezwa mishahara. Father, I pray. Mwezi huu wanaoendea watano ukawe ni mwezi wa mabadiliko kwao, wakaongezwe vyeo, wakapandishwe, walioshushwa wakaheshimike katika jina la Yesu. Amen.
Bwana uliye waita mapenzi imani, mapenzi imani, tumai amani radhi, hapana mbinguni, mimi nimesogea chini pako, e Bwana
Kuna maneno machache Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya mwezi wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu. Mungu ameweka neno hili la Isaya. Wewe nyosha tu juu, mimi nitalisoma kwa kulirudia. Nitalirudia mara tatu. Najua kuna kitu cha kwako kwenye hili neno. Najua kuna kitu cha kwako kwenye hili neno. Father, I thank you. Baba, nakushukuru. Neno hili nitakalolisoma na kurudia mara tatu likafanyike kwa watoto wako. Isaya 9:7. Maongeo maana yake ni maongezeko, kuzidishwa. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Mungu katika mwezi unaoendea akaachilie kuzidishwa kwako sawa sawa na amani ya moyo wako. Mungu akaachilie maongeo. Tupo tunaingia mwezi wa tano. Tano ni ukamilisho wa huduma tano ambazo ndani ya huduma hizo tano Mungu alizoziachilia kuna vitu vingi vya ziada na vingi. Mungu aliachilia huduma ya ualimu. Kuna watu mmetembea ndani ya miezi minne, Mungu alikuwa anawapitisha shule ya kuwafundisha kwa ajili ya mwezi wa tano. Mungu aliachilia huduma ya kinabii. Kuna vitu Mungu alikuonyesha na akavithibitisha katika mwezi huu wa tano vikae kwako. Katika mwezi huu wa tano vikae kwako. Tunapozungumza tano ni ukamilisho wa huduma zile tano. Mungu akakupitisha katika hayo mambo. Maongeo yake na enzi na amani vikawe juu yako. Chochote ulichokifanya katika ukame, chochote ulichokitegemea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne haukuweza kuviona, lakini katika mwezi wa tano ninatamka maongeo juu yako. Natamka maongeo, natamka maongeo, natamka maongeo, maongeo yaliyobeba amani ya moyo wako, maongeo yaliyobeba amani ya moyo wako, Maongeo ya enzi yake. Anaposema ongezeko la enzi yake, maana yake anazungumza ongezeko litokalo kwenye kiti chake cha enzi, ongezeko litokalo kwenye kiti chake cha enzi. Mungu aachilie baraka zake ambazo zinakuongezwa kwako kutoka kwenye kiti cha enzi. Baraka zenye amani ya Bwana, baraka zenye amani ya Bwana, baraka zenye amani ya Bwana, baraka zenye amani ya Bwana. Watu wakakufuate kwa sababu kuna amani ya Bwana. Njia zikafunguke kwa sababu ya amani ya Bwana. Palipo na amani ya Bwana kuna kufufuliwa. Yesu alipofufuka akasema, na amani iwe kwenu. Na mimi natamka sasa, mwezi huu tunaoendea, mwezi tunaoendea, pakawe na resurrection, the power of resurrection, the power of resurrection, nguvu ya ufufuko, nguvu ya ufufuko, nguvu ya ufufuko. Yesu rabasakataka basa tekatarade kataya torabasikabaso rabasakatayama. Popote palipo na amani ya Bwana pana kufufuliwa, pana ukombozi, pana kufufuliwa. Palipo na ufufuo pana upatanisho. Mwezi wa tano ukapatanishwe katika malango yako matano, ukapatanishwe katika malango yako, ukapatanishwe katika malango yako, ukapatanishwe katika malango yako. Ninamuona mwanapunda ambaye tayari yuko mlangoni, lakini kuna watu wamemmiliki kwa muda mrefu. Na mimi Mungu amenituma nikwambie, wewe mwanapunda, wewe uko langoni, uko langoni, uko langoni, uko langoni. Toka kwenye huo mti. Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe. Mwezi wa tano, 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 mwezi wa tano. Baraka ambazo Mungu anatuachilia za ongezeko za mwezi wa tano hazitakuwa na mwisho kamwe, hazitakuwa na mwisho kamwe, hazitakuwa na mwisho kamwe, hazitakuwa na mwisho kamwe, hazitakuwa na mwisho kamwe. Ninaona kuna watu wamekuwekea mitego kwenye njia ili mbegu ulionayo ya mwezi wa tano iangukie njiani isiote, iangukie kwenye miamba isiote, iangukie kwenye miiba. Mungu anasema mwezi wa tano ni udongo wako mzuri, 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 ni udongo wako mzuri. Karabababa, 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 karabababa. Ni mwezi wa udongo wako mzuri. Mbegu utakayoiachilia nayo ikalete matokeo, nayo ikalete matokeo. Touch, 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 receive, receive, receive. Biblia inasema katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, Mungu anaachilia hizi baraka kutoka kwenye kiti cha Daudi ambacho dabasika takabazoya, ambako kuna nadhiri na kiapo. Na mimi natamka kila kiapo chako kwa Mungu, kila agano lako kwa Mungu, kila agano ulowahi kuweka kwa Mungu, kila kiapo ulichowahi kuweka kwa Mungu, waliowahi kuinua sadaka za agano, wengine sadaka yao ya leo ni agano kwa ajili ya mwezi wa tano. Woroboshikataya, kiti cha enzi cha Daudi kikakutetee, kikakutetee. Ninaona upako wa kifalme hapa, ninaona upako wa kifalme hapa, ninaona upako wa kikuhani na wa kifalme, wa kikuhani na wa kifalme. Mwezi wa tano katembee kwenye hiyo neema ya kifalme na kikuhani ya kifalme. Rabasakatakaba, kiti cha Daudi, kiti cha Daudi akitaondoka, akitaondoka, warabashika, akitaondoka. Na kwa sababu hiyo Mungu anaenda kukuthibitisha, Mungu anaenda kukuthibitisha, Mungu anaenda kukuthibitisha, Mungu Anakutegemeza na kukuthibitisha. Thibitishwa sasa, thibitishwa sasa, thibitishwa sasa, thibitishwa sasa. Watu wanathibitishwa mwezi huu, mwezi huu wanathibitishwa, watu wanathibitishwa, watu wanathibitishwa, watu wanathibitishwa, watu wanathibitishwa, watu wanathibitishwa. Nyosha mkono wako juu. Karabashakaba ananiambia anathibitisha watu, maana yake anapitisha watu, anawapitisha watu, anawapitisha watu, anawapitisha watu, anakuthibitisha kwa damu, anakuthibitisha kwa neema, anakuthibitisha sasa. Thibitishwa kazini kwako, thibitishwa kwenye familia, thibitishwa kwenye biashara, thibitishwa kwenye ndoa, thibitishwa kwenye ndoa, thibitishwa, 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 thibitishwa. Receive the grace, the grace, the grace, the grace, the grace, the grace. I feel the grace here in this house. I feel the grace. I feel the grace. Touch. I feel the grace. Receive it. I feel the grace. I feel the grace. Oh, Ramashaka Basoko, Ramanda Kamasa, Terabasokota, Teriko Sakatayo. Watu wanathibitishwa. Anasema atakuthibitisha na atakutegemeza. Thibitishwa upande. Natembea upande kwa upande. Ninaanza na upande. Yoyote ambaye ni wakati wake wa kuthibitishwa, wa kuthibitishwa, wa kuthibitishwa. Receive hiyo neema sasa. Jovya kwenye hiyo neema sasa. Pokea, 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 pokea. Inapofika wakati wa kuthibitishwa, the grace of the Lord is sufficient. The grace of the Lord is sufficient. Thibitishwa, thibitishwa, thibitishwa. Milango ikafunguke upande huu, milango ikafunguke upande huu, milango ikafunguke upande huu. Anapozungumza kiti chake cha enzi, anamaanisha utawala wake. Bwana kwa utawala wake akakuthibitishe, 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 akakuthibitishe. Receive the grace. Bwana akakuthibitishe, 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 akakutegemeze. Pokea huo uweza wa Bwana, pokea huo uweza wa Baba, pokea huo uwezo, pokea, pokea, pokea. Neema ndio hiyo. Karabashata koramanda, imba vinakamilika. Ramandaka, imba vinakamilika, imba vinakamilika, imba vinakamilika, imba vinakamilika. Ramasokotakapa. Receive, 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 receive.
Ufanyavyo,
Kukamilika kwako, kuthibitishwa.
sijui utendavyo.
Touch. Sababababababa terababa shandaramandorobo koramasakata kamanda.
Oh, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, mwezi wa 5. Karabashaka ramandoko. Play. Pokea kuthibitishwa kwako. Pokea kuthibitishwa kwako.
Oh, unaweza yote.
Pokea. Pokea kuthibitishwa kwako. Pokea kuthibitishwa kwako. Pokea kuthibitishwa kwako. Pokea kuthibitishwa kwako.
Oh, unaweza
Pokea kuthibitishwa kwako. Anasema katika kiti cha enzi cha Daudi, yeye atatuthibitisha, yeye atatuthibitisha, lakini atatutegemeza, atatutegemeza.
yote. Kile nachojua
Yeye ndo muhimili wako, akutegemeze mwezi huu, mwezi wa 5 akutegemeze, mwezi wa 5 akutegemeze.
ukiamrisha vinakamilika.
Receive the favor, receive the power, receive, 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 receive.
Unaweza yote, ukiamrisha vinakamilika.
Yes, Lord. Yes, Lord. Just open your heart.
Sijui ufanyavyo.
Open your heart. Zeteri masa. Open mandayama. Shora basata. Yes. Receive this power again. Receive this power again. Receive this power again. Receive this power again. Receive it. Take it. Receive this power. Receive this power again. Receive this power. Stand up, my brother. Stand up. Receive. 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 Receive it again.
Man, receive.
Sijui ufanyalo.
Nyosha mikono yako.
Oh Bwana, kile nachojua, kile nachojua, kile nachojua, kile nachojua.
Set you free. Speak in tongue. Speak in tongue.
Ora shatata ya manande bosaya ndaramata.
Nyosha mikono yako juu. Mungu ananiambia kila mmoja amwambie tu asante. Asante. Ananiambia ikiwa Daudi alimpa kiti, karabasha ramasanarandaya koramazangana kama nikoranda kamasangana nikorikanda randa kamaza nikorikojikaramanda korikarabajikoramanda kiti bazora manda randea. Ananiambia tumwambie tu asante, alafu kuna kitu atakifanya. Tumwambie tu asante, asante. Wengine mtashindwa kusema asante, wengine laba sakataka. Baba asante, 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 tetea, asante, asante, nigosa, asante, rabasa, robo. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 5 mpaka mwisho wa mwezi wa 5. Baba, Baba asante, Baba asante, rabababa terabababa terabababa. Unaniambia nikushukuru na wao wakushukuru. Rabasheketika manda. Asante, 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 asante. Rikotaka bashanda ramando koribobo zakara badea robo sakata rada ya manda rikata rade ya manda ya manda yama teranda rande yama sokoraba terabo sokora mandora maya ikorobo sikaraba ikorobo sikaraba ikorobo sikaba ikora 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 mandaya namasanda kamanda nekanda ramazaya teranda kamazoka teriko sokotikaba jandaramando koramanda tell him thank you manda ramazokotaka korimo shokorabasakataka anasema ndaya manda teriko sokoraba jikarabasaka jikorabasakataka manda. Mwambie asante, kuna kitu anakifanya. Mwambie asante. Kuna muhuri unagongwa tunaposema asante. Kuna muhuri unagongwa, kuna muhuri unagongwa, kuna muhuri unagongwa. Ratakateka. Asante, asante. Terabasakata terabosokotaya. Asante kwa ajili ya tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi wa 5. Asante, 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 asante. Rababa rabashaka tera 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 masika mandoya. Open your heart ba tila posa tilinga ndia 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 receive papa papa teka takaba teka taka yama dora basoko tarabasaka teramaso teramasoko taka manda ramanda yamanda manda rapa papa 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 teka te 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 te. Nyosha mikono yako, nyosha yote miwili sasa, nyosha tu yote miwili, nyosha tu mikono yako juu, nyosha tu mikono yako juu. He's here. He's here. He's here. Na dakika 5 tu nimalize.
But it's here. It's here. Mwezi wa tano ndo mwezi wa mwisho kabla ya kuingia robo nusu mwaka. Huu mwezi wa nne Mungu alitukirimia kwa mapinduzi. Lakini mwezi huu naona maongeo. Ninaona maongeo. Lakini ni maongeo yaliyobeba amani. Ni maongeo, maongezeko yaliyobeba amani. Kuna watu mmemwambia Mungu asante. Na kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya sasa, kwenye hiyo mikono yako uliyoinyosha juu, kwenye hiyo mikono yako uliyoinyosha juu, Mungu anaenda kuachilia oil yake from the heaven. Mungu anaenda kuachilia mafuta yake kutoka juu. Anaenda kuachilia mafuta. Anaenda kuachilia mafuta. Anaenda kuachilia mafuta. Maandiko yanasema nimemwona Daudi mtumishi wangu mdogo, nikampaka mafuta, nikampaka mafuta, nikampaka mafuta. Na wewe anaachilia hayo mafuta sasa. Anaachilia sasa. Anaachilia, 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 anaachilia oil, anaachilia mafuta, mafuta, mafuta yatakuwezesha wewe, yatakuwezesha, yatakuwezesha wewe. Ni sawa na taa iliyozimika ghafla, iliyozimika. Anaachilia mafuta, anaachilia mafuta, anaachilia mafuta, mafuta kwenye vidole vyako, mafuta kwenye mkono wako, mafuta yanaanza kwenye vidole, yanaanza kwenye vidole, yanaanza kwenye vidole, yanaanza kwenye vidole, kwenye kiganja, kwenye kiganja, kwenye kiganja. Touch, touch. Receive the oil, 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 oil. Mafuta kwa ajili ya mwezi huu, mafuta kwa ajili ya mwezi huu, mafuta kwa ajili ya mwezi huu, mafuta kazini kwako. Haya mafuta naenda paka kazini. Mafuta ni nguvu za Bwana, ni uweza wa Bwana. Uweza unaenda, uweza unaenda kazini kwako, unaenda kila mahali. Whenever there is a oil, there is an oil, there is a power. Power. Whenever there is a power, there is a presence of the Lord. There is a presence of the Lord. Watakabashata, wanaotamani mafuta ya kujenga nyumba, kupandishwa nafasi, kuongezeka, mwezi wa tano, receive. Receive it, receive it. Huku nyuma kuna watu Bwana anaachilia mtembeo. Huku nyuma kuna watu Bwana anaachilia mtembeo. Receive, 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 receive. Kila kilichokuwa pending, kila kilichokuwa pending. Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, kila kilicho pending, kila kuthibitika kwako, kila majibu yako uliyoyasubiria, kila approval uliyoisubiria, approval zikaachiliwe mwezi huu, majibu yakaachiliwe mwezi huu. The grace of the Lord is sufficient. Oh, the special oil, the special oil, mafuta, mafuta, mafuta. Receive the oil. Maongeo, maongeo, maongeo ndio hayo, maongeo ndio hayo. Kilichotarajiwa kinapochelewa, moyo huugua. Kuna watu mioyo yao sasa inabadilishwa kuugua, inaanza kukaunti baraka zao, inaanza kukaunti matokeo. Kuna watu mioyo yao inaanza kukaunti matokeo, inaanza kuhesabu matokeo. Receive, receive. Take it, take it, take it, take it. Spirit. Nyosha tu mikono yako juu. Kuna kigelegele nilikisikia wakati mwezi huu unaanza, lakini sasa nasikia kigelegele iko kwa wingi zaidi. Mungu anasema kuna watu wanaenda kupata heshima. Kuna watu wanaenda kupata heshima. Kuna heshima uliyoitafuta kwa muda mrefu.
Kuna watu wanaenda kupata heshima sasa. Pokea neema ya heshima. Wanaheshimika kwenye viti, wanaheshimika kwenye kazi, kwenye familia, kwenye familia. Heshima, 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 heshima. Daudi akauliza, kuna mtu yeyote aliyesalia ili nimtendee wema? Kuna watu wamesaulika kwa muda mrefu. Mwezi wa 5. Daudi aliposema hivyo, akatuma walinzi, akatuma magari, yakaenda kumchukua mtu aliyekuwa amewekwa store, mtu aliyekuwa amesaulika. Kuna watu mmesaulika kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini mwezi huu wa 5 ninaona the anointing of acceleration. Ninaona Mungu akiuachilia acceleration. Ninaona kuna mtu mmoja anajiuliza, hivi fulani yuko wapi? Mbona fulani waga na uwezo kwenye kitu fulani? Ninaona jina lako linahesabika katikati ya watu. Ninaona jina lako linatajwa katikati ya watu. Jina lako linatajwa, kampuni inatajwa, uzoefu wako unatajwa. Receive the favor. Receive the favor. Receive. Receive it. Receive it. Receive it. Chukua mkono wako wa kulia, weka kwenye paji lako la uso. Baba, nimenyosha mkono wangu uende kwenye kila paji la uso la mtu. Nuru yako ikang'ae kwenye nyuso zao. Let there be light, my Lord. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Mwezi wa 5 kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi. Let there be light. Let there be light. Mungu aikumbuke sadaka yako, ikanene mema, aikumbuke dhabihu yako, ikafanyike kuwa na uweza na nguvu ya kutengeneza ukumbusho kwa ajili ya mwezi huu kuisha na kwa ajili ya mwezi ujao. Katika mapambazuko ya mabadiliko ya siku, katika mapambazuko ya mabadiliko ya mwezi ambayo ni kesho, katika mabadiliko ya tarehe, adui asipande chochote, adui asipande chochote, adui asipande chochote, adui asipande chochote, adui asipande chochote. Na mimi natamka hata panda chochote. Magugu yanawekwa pembeni. Ukawe ni mwezi wako wa mavuno, ukawe ni mwezi wako wa kutembea na Bwana, ukawe ni mwezi wako wa neema ya Mungu kuachiliwa kwako. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered. Amen.